Karibu sana katika channel Richstar, na katika video hii nataka nionyeshe ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza type beats ya msanii Ric Hassani. Kwa sababu ni muda mrefu sana sijafanya tutorial for studio, nikaona nije na kitu ambacho kitakuwa more interesting. Kwa mtu ambaye humfahamu msanii, unaweza ukagoogle jina lake ili uweze kujua leo tunaenda kufanya kitu gani, lakini kwa mtu ambaye unafahamu, natumaini utakuwa unaelewa ni nini tunaenda kukifanya. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho video hii, kwa sababu kuna mbinu tofauti tofauti utajifunza katika FL Studio. Kama kawaida tunavyotengeneza beats, lazima tuchague ni upande upi tutaanza nao, either kuanza na kick percussions ama kuanza na vitu vinanda vinavyotengeneza melody. Lakini kwa sababu beat yetu ni type beat, ni vizuri tukaanza na kitu rahisi ambapo ni kupanga kick, percussions na vitu vingine vinavyo support, na baadaye ndo tunaweza sasa tukaanza kupiga melody. Kwa hiyo kama kawaida, unachohitaji kama kawaida inafahamika, unahitaji kiki, hi-hats, unaweza ukatumia rim shots ama snare, na sample packs ambazo watu kama wanazo, natumai tutakuwa pamoja. Kwa wale ambao hamna, kuna ambazo ni free, ukitafuta kuna video nimeweka na nimestore for free, lakini ukihitaji full bundle ni shilingi 15,000 tu unajipatia sample hizi kutoka kwangu. Kwa baada ya utangulizi huo, bila kupoteza muda tutaanza. Tempo utaweka 90, ndio tempo nzuri kwa sababu nyimbo yake ni kama afro zouk fulani. Kwa hiyo tutaona jinsi gani inavyoenda, kama itakuwa slow basi tutaongeza speed. Kwa hiyo nitaanza na kiki, nita right click kwenye kompyuta yangu kisha nitasema 4 step kama hivi, lakini nitaongeza kwa sababu nataka iwe na nani ndefu kama hivi, kama hivyo. Nitakuja nitapiga rim shot ambayo ni hii rim, kwa nitaenda hivi. Umeona, kwa sababu tutatumia FL Studio ni rahisi. Utafungua piano roll, utaziselect hizi kiki hizi ulizopiga step, utabonyeza control A, utazivuta hivi, kwa maana yake unakuwa umeloop huu mzunguko kama hivi. Utakopi, utaenda tena kwenye hi-hats utaweka hivi, lakini utaweka kimoja hapa kisha utashusha kama hivyo. Maliza. Utakuja sasa kwenye rim shot au snare, unaweza ukapandishia snare ambayo ni nzito kama hii. Umeona, kwa nitafungua, nitabonyeza control A, nitashikilia shift huku na slide kwenda kushoto au kulia. Kwa hapa kuna kama ukimya hivi, kwa nitaenda kama hivyo. Ya, hivyo. Lakini hi-hats ipo juu. Nitaenda tutu kama hivyo. Sawa, hapo tunakuwa tumemaliza, lakini tunahitaji tu copy au tubadilishe. Kwa nita right click hapa sehemu ya pattern, nitaenda clone. Kwa tutakuwa na pattern number 2.
Kwa hiyo nitaenda kwenye kiki, unaweza ukaona tuna pattern number 1, alafu tuna pattern number 2 ambayo ni hii. Kwa hiyo kwenye pattern number 2 mzunguko wa pili kuna kitu nitabadilisha. Kwa hiyo nitaenda kwenye step sequencer. Kwa hiyo nitaenda hivi. Ya, kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo baada hapo pia uta clone tena, kisha utaondoa kiki na hi-hats, utabaki na kitu kama hiki. Maana utaondoa huyu, utaondoa na hi-hats. Hi-hats tuliweka mbili, kwa hiyo tutaondoa na huyu hivi. Hii itatumika kwenye intro. Sawa. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumemaliza kwenye upande wa kick, percussions. Na sehemu inayofuata ni kuanza kupiga melody. Sasa kwenye melody unaweza ukatumia gitaa au unaweza ukatumia kinanda au unaweza ukatumia harp. Kwangu mimi napenda kutumia piano kuitafutia vibe. Nikishaipata vibe basi naweza nikabadilisha kinanda chochote. Na katika plugin natumia hii Keyzone Classic. Ni miongoni mwa plugin za piano ambayo mimi naipenda sana. Ina sound very realistic. Kwa nitabadilisha kwenye piano, piano yani aina yake nitaweka Steinway piano. Umeona, afu kwenye release nitaongeza kidogo kama hivi. Nikishika unaweza ukaisikia inavyo sound, ina sound poa sana. Kwa hiyo hapa cha kwanza kabla hujapiga, hiki ni kitu ambacho nawaambia watu wengi ninapowafundisha FL Studio kwamba huwezi kupiga kitu kama kwenye akilini mwako hujaanza kukiimba au kukitengenezea mazingira. Kwa hiyo lazima uanze kuimba. Kwa hiyo labda unaweza kama ten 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 ten, yani hivyo lazima uimbe, then ndio unakuja sasa kwenye FL Studio unaanza kuchora, au kama una MIDI controller basi manake unaanza kupiga. Kwa hiyo mimi hapa nitabidi nianze kutafuta melody ambayo nataka kuipiga. Lakini uzuri wa FL Studio unaweza ukatranspose. Manake kutranspose manake unatafuta sehemu ambako unataka upigie. Kwa hiyo mimi nitataka nipige labda kwenye D, D labda sharp hiyo, au tunasema nini, D minor. Kwa hiyo nitaanza kutafuta. Kwa hiyo nitahitaji nipige hivi. Kwa hiyo nitapiga ya hivyo na screen record. Kwa hiyo kidogo kompyuta yangu ina delay kwenye kuchukua hizi nani hii. Kwa hiyo nitabidi nipige hii. Kwa hiyo nitaenda kwenye pattern ya kivyake, nitaweka metronome, nitaanza kuplay. Ya, kama hivyo unaweza ukaona mesha play. Uzuri wa FL Studio unaweza uka quantize, kwa nitabonyeza control A alafu control Q kama hivyo. Umeona? Nitaweka hapa hivyo. Okay, kwenye kiki kuna kitu sijakipenda, nitarudi tena.
Sawa, tumeweza kuona hapo. Kwa utarudi, tutabidi tupige bass, na bass binafsi napenda kutumia Kontakt na bass. Unaweza ukatumia Nexus, unaweza ukatumia FL Studio, bass yoyote ambayo unaona kwako wewe iko fresh. Unaona? Kwa hiyo nitaenda load, natumia bass za Yamaha ambapo ni hii, lakini lazima nikumbuke ku transpose. Kwa bass siku zote ya nyimbo kama hizi za slow inabidi iwe inatambaa, isikimbie, kwa maana ukiikimbiza tu inakuwa kama ina nyimbo unaihamisha. Kwa nitaanza hapa hivi, umeona kama hivyo, nitacopy nitapeleka mbele huku hivi kama hivyo, nitaenda nitacut, nitapaste, nitaweka huku hivi kama hivyo. Ya, kama hivyo, lakini base nitai select all, nitacopy, nitapaste kama hivi. Huyu nitapandisha juu, lakini hapa sawa, hapo fresh. Kingine nitakachokifanya nitaenda kwenye insert, nitaweka M1. Nia yangu tupige strings ambazo zitakuwa zinafanya mziki wetu unajaa, lakini pia unakuwa smooth. Unaona, kwa nitaenda nitaload. Napenda kutumia strings na pia soft strings. Unaweza ukatumia yoyote, soft strings au soft strings. Unaweza tukatumia soft strings. Kwa hiyo tutabidi tupige ya hivyo, lakini kama kupiga mtihani basi tutabidi tuchore, manake tutafuatisha tu hizi ghost view, ambapo kama hufahamu unazipataje hizi, unatakiwa ubonyeze kwenye hiki kimshale, nenda kwenye helper ghost channel, au ukibonyeza Alt V kama hivyo, nafuatisha tu hivi. Sawa. Kingine nitakachotaka kukifanya hapa, nitapiga kitu kinaitwa pluck. Kwa hiyo nitaenda kwenye plugin, generator VST, nitaenda nitaweka plugin inaitwa Hive. Na hili ni swala ambalo kila siku nikifundisha FL Studio nawaambiaga kwamba ili uweze kutengeneza muziki mzuri unabidi uwe na vitu vitatu vikuu. Unabidi ujue, uwe na knowledge, unabidi uwe na plugin nzuri, na unabidi uwe na sample nzuri, pro sample. Uzuri Richstar natoa knowledge, natoa maarifa for free, lakini hivyo vingine lazima tuchangiane. Kwa hiyo maamuzi ni kwako. Kwa natumia hii Hive ambapo tutaenda kwenye preset, Tutaenda kwenye kwa sababu tumesema tunapiga pluck, kwa nitaenda sehemu ya pluck. Tutapiga hata hiki. Sasa upigaji wake tutataka tu kidokoe dokoe kwa sababu kitapiga sehemu ya chorus. Kwa tutaenda nitacopy tena, nitasogeza mbele hivi. Sawa, nitaenda kwenye sehemu ya kwake, nitapaste, nitaweka kwenye playlist yetu. Kwa tena kama hivyo. Kwa hiyo nitajaribu kuachia vyote tuone inasikikaje. Kwa itakuwa ni sawa, kiko vizuri, lakini bahati mbaya frequency zake zinaingiliana na piano, kwa hiyo itabidi tubadilishe. Sawa, tutatumia hiki lakini itabidi tupunguze baadhi ya vitu. Kwa hiyo nitaenda kwenye preset, nita play. Sawa, fresh hapo. Tutapiga kinanda kingine. Unaweza ukatumia aina yoyote ya nani unayokuwa nayo. Nitataka nipige kama arpeggiator fulani hivi. Kwa hiyo arpeggio, kwa nitakachofanya nitacopy huyu, nitapaste. Umeona? Kwa hiyo nitachokifanya nitapunguza hivi kisha ya, nadhani unaelewa nini kinatokea. Kwa hiyo nitasogeza huyu mbele.
Hiki kikali sana, tutafuta kilaini. Sawa. Anyway, tumebakiza sehemu moja tu ambapo napendaga kusikiliza nyimbo nyingi za wenzetu, hasa watu wa gospel wanapenda sana kupiga hii style, ni kwamba anaihamisha nyimbo, anaihamisha kwenye key then afu anairudisha. Kwa sasa na sisi tutataka tujaribu hivyo kupiga kuihamisha kwenye key. Kwa hiyo wakati beat inapiga ni kwamba tumeishia kwenye hapa. Yeah. Kwa hiyo nitataka nipige hivyo. Kwa hiyo nitaenda kwenye pattern kisha nitarekodi. Yep, inatosha hivyo. Bahati mbaya na record na screen record, kwa hiyo keyboard yangu inakuwa ina delay sana. Kwa hiyo nitabonyeza control A, control Q, kwa hiyo itaenda, nitabonyeza control A, shift, nitasogeza mbele hivi. Yep, hivyo fresh. Sawa, kwa hiyo bila kupoteza muda itabidi tuanze kupanga beats yetu. Kwa hiyo nitaenda kwenye sehemu ambako vitu nimevipiga vyote pamoja. Hii nitaipa jina piano. Nitakuja huyu hive, nitaipa jina pluck au arp kama hivyo. Okay. Sawa, huyu nitaipa jina strings. Sawa. Hii bila shaka ni bass. Kwa hiyo tutaanza kupanga. Tutaanza na right click, nitasema split by channel. Tutaanza na nini? Piano. Lakini piano hii itakuwa inapiga kwenye intro, lakini pia itakuwa inapiga kwenye chorus. Kwa hiyo itabidi tofautishe na piano ya verse. Kwa hiyo nita right click, nitasema clone. Kwa hiyo nitaenda kwenye hapa, nitaweka hivi tu. Alafu majority nyingi zao nitazipunguzia velocity. Sawa, itaenda.
Kumbuka tulitengeneza kidude kicks kwa ajili ya intro, kwa ndo hapa zinapotumika hapa. Intro sekunde 20 inatosha, kwa tutakuja tutapanga sasa hivi. Ya, kwa tutatoka hapa. Ya, kwa tunakuja tunaweka piano tena number 1, alafu tunakuja tunaweka na pluck zetu ambazo ni hizi. Piga na bass kwanza, nyingine ambayo imechangamka kama hivi. Taweka na strings huku napo itabidi tupige bass ambapo ni bila shaka ni hii. Hapa napo itabidi tupige bass yake. Kwa hiyo tuta click, tutaenda hapa tutapiga bass ya kama hivyo. Sawa. Kingine tutapiga kinanda kingine hapa, tutaweka Nexus. Sasa hivi ni zamu ya Nexus. Kumbuka ku transpose katika key ambayo umepigia. Kwa hiyo nitaenda kwenye arpeggios. Yeah. Tutatumia hiki. Tazima kwanza bass.
Inatosha. Okay, tena kwenye recent effects taweka hii hapa, taweka crash hata hii hapo. Unakuwa ushamaliza, utakopi verse kama ilivyo, utaweka hapa, utachukua chorus tena kama ilivyo, utaweka hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani tulivyoweza kupata idea kutoka mwanzo kabisa mpaka tunakuja tunafika hapa, ambapo sitaki kufanya tutorial iwe ndefu sana nikaja kuwaboa watu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu hapo hapo ulipofikia na idea uliyopata basi uweze kumalizia. Asante sana kwa kuangalia tutorial hii, na kwa wale ambao wanaopenda kujifunza kwa undani zaidi, nina course ya FL Studio ambayo inafundisha mwanzo mwisho, kuanzia mwanzo kabisa wa FL Studio ni nini, inafanyaje kazi, mpaka mwisho kabisa unavyoweza kumix na kuexport beats yako. Nikimaanisha kwamba katika course hiyo nimezungumza vitu vingi, nimefundisha jinsi ya kupanga kiki, kupiga snare, percussions na mbinu ambayo unaweza ukaitumia kujifunza kutengeneza chords na melodies kwa kutumia FL Studio pasipokuwa na ujuzi wowote wa kinanda, na inapatikana kwa bei ya shilingi 30,000 tu za Kitanzania. Kama unahitaji unaweza ukawasiliana nami. Lakini la mwisho kabisa ambalo la msingi, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ili tuendelee kuwa sambamba na uweze kuwa mfuatiliaji wa video zijazo. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.